Yes, ningependa kurekodi a quick video hapa namna ambavyo unaweza uka reset password. Ikiwa umetengeneza akaunti yako kwenye smartprepo.co.tz na haukumbuki password yako, basi hii video ni ya kwako. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye browser yako na ukaingiza jina la application yetu au website yake smartprepo.co.tz, uka click enter, na baadaye akaunti itakuja namna hiyo website yetu. Uta click hapa anza sasa, na baada ya hapa utakutana na option ya kulogin au kuingia. Wewe utaenda eneo hili linasema umesahau neno la siri, uta click hapo, na baadaye hapa itakuuliza uingize email ambayo uliitumia wakati wa kusajili akaunti yako. Kwa mfano kama mimi email yangu ilikuwa inaitwa francis.levira@gmail.com. Baada ya hapo uta submit, na baada ya kusubmit utatumiwa OTP code ya kuweza kuingiza hapo. Kwa hiyo mimi nitasubmit hapa. Inasema OTP imekuwa imetumwa. Kwa hiyo baada ya hapo utakwenda kwenye email yako na utaichukua ile OTP yako. Kwa hiyo mimi nitaingia hapa, nitaenda kwenye email yangu, inaniambia OTP yangu namba yake ni hii hapa. Naweza nikaicopy, alafu nikarudi kwenye app, nikaipaste hapa, alafu nikaingiza na ile email yangu hapa. Levira. Baada ya hapo nitasubmit. Itaniuliza niingize password mpya. Kwa hiyo mimi nitatengeneza neno la siri jipya ambalo naona kama linanifaa. Alafu nita confirm hiyo password mpya. Alafu nita submit. Password mismatch, inaonekana namba ya juu na ya chini zimegoma kumatch. Nitarudia tena. Nahakikisha hii inayoingizwa juu na ya chini ni sawa sawa. Kwa hiyo hapa unaingiza password ambayo ni mpya. Nita submit na itaniambia password imekuwa changed. Kwa hiyo nitajaribu kulogin tena, nitaingiza username au email yangu. Alafu nitaingiza neno la siri, ndio neno ambalo nimetengeneza jipya, password mpya. Alafu nitasema ingia. Baada ya hapo nitakuwa nimeingia katika akaunti yangu. Kwa hiyo naweza nikaona hapa wanafunzi katika familia yangu ambao wapo katika akaunti hii, na naweza nikaingia akaunti yoyote, kwa mfano akaunti ya Amina. Na baada ya hapa naweza nikaanza kufanya mitihani, naweza nikabadilisha lugha. Kama nataka kufanya test, nitaingia test hapa. Nitaenda request a test. Huyu Amina anasoma English medium, darasa lake ni la 4. Nataka nifanye mtihani wa science.